Je, ingekuwaje kama mama yako mzazi siku moja ukagundua siyo mama yako kukuzaa? Fikiria kisa hichi cha vijana wawili waliozaliwa siku moja. Makosa ya nesi yakasababisha yule mtoto wa kitajiri kuchukuliwa na mama maskini huku akifikiria ndiye mtoto wake wa halali, na yule mtoto wa kimaskini kuchukuliwa na mama tajiri akidhania vile vile ni mtoto wake wa kumzaa. Haya ndiyo yanayotokea Robin Dawkins na Gavin Parker. Je, baada ya kugundua hili, nini kitatokea? Mwaka 1988, Megs Clinton Parker, mwanamke mwenye umri wa miaka 27, aliyeishi Pietermaritzburg huko Afrika Kusini, akifanya kazi kama msimamizi wa studio ya upigaji picha. Katika mwezi wa Mei wa mwaka huo alihusika kimapenzi na mwanaume aitwaye Dave Lauder, lakini kwa bahati mbaya uhusiano wao haukuwa wa kudumu. Matokeo ya mapenzi yao yalisababisha Megs kupata mimba. Kutokana na hili, Megs hakujulisha familia yake wala Dave kama alipata ujauzito. Ili kukwepa aibu, Megs alihamia Pretoria ambako alipata kazi mpya na kuishi kwenye hoteli ya kifahari. Mnamo tarehe 17 Februari mwaka 1989, Megs alijifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Nigel, mashariki mwa jiji la Johannesburg. Katika siku hiyo hiyo, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 26 alijulikana kama Sandy Dawkins alijifungua mtoto wa kiume katika hospitali hiyo hiyo. Mwanamke huyu Sandy, yeye alikuwa karani wa benki na aliishi na mpenzi wake aliyeitwa Jeff na waliishi katika jiji zuri la Johannesburg. Usiku wa tarehe hiyo, nesi mmoja hospitalini hapo aliwabadilisha watoto hao wawili wachanga bila ya kufahamu. Kwa kuwa kulikuwa na watoto wawili pekee katika wodi ya wazazi, kosa hili lilionekana kuwa la kushangaza, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo lilitokea. Matokeo yake, Sandy alimlea mtoto wa Megs, Robin, katika mazingira ya kimaskini, huku Megs akimlea mtoto wa Sandy, Gavin, katika maisha ya kifahari bila wote kufahamu lolote. Wanawake hawa walifahamu ya kuwa wanawalea watoto wao wa kibiolojia. Baada ya miezi kadhaa, Megs alimjulisha Dave Lauder kuwa yeye ndiye baba wa Gavin. Hata hivyo, Dave alikana uwajibikaji wa kifedha na kudai kuwa hakuhusika. Hii ilimfanya Megs kufungua kesi ya mahakama na kumlazimisha Dave kufanya vipimo vya uzazi. Matokeo ya kipimo hicho yalionyesha mambo mawili ya kushangaza. Cha kwanza, Dave hakuwa baba wa Gavin, na zaidi ya hayo, Megs vile vile hakuwa mama wa Gavin. Baada ya ugunduzi huo, uchunguzi zaidi ulifanywa na ilibainika kuwa watoto walibadilishwa wakati wa kuzaliwa. Hospitali iliwaita Sandy Dawkins na Robin kwa vipimo vya DNA, na matokeo ya Disemba mwaka 1990 yalithibitisha ukweli huu wa kushangaza watu wengi. Baada ya kugundua ukweli, Sandy na Megs walikabiliwa na uamuzi mgumu. Cha kwanza, kubadilishana watoto ili kurudisha uhusiano wa kibiolojia au kuendelea kuwalea watoto waliokuwa nao. Mwishowe, wanawake hawa waliamua kutobadilishana watoto, wakihisi kwamba uhusiano wao na watoto waliokuwa nao ulikuwa umeimarika. Uamuzi huo haukuwa rahisi na ulisababisha mzigo mkubwa wa kihisia kwa pande zote mbili. Sandy alisema, na nukuu, "Huwezi tu kumwacha mtoto uliyemlea kwa miaka miwili, awe wa kibiolojia au la. Nilipinga mara moja wazo hilo kwa sababu unataka kulinda kile ulicho nacho." Na hapo ndipo kosa kubwa lilipozaliwa, kosa ambalo litakuja kuwaumiza mioyo baadaye. Je, ingekuwa wewe mtazamaji wangu, ungefanya nini? Mambo bado.
Mwaka 1995, Sandy pamoja na Megs walifungua kesi dhidi ya serikali kwa uzembe wa hospitali. Katika kesi hiyo, wataalamu wa afya akili walieleza jinsi tukio hilo lilivyoathiri akina mama hao kisaikolojia. Mahakama, kutokana na uzito wa jambo hili, iliamua kuwapa fidia kina mama hawa. Fidia ilikuwa jumla ya dola 93,000. Sandy alipokea 50,000 huku Megs akipokea dola 43,000. Ingawa fidia hii ilikuwa ndogo kulinganisha na athari walizopata, ilionyesha kutambuliwa kwa maumivu yao. Robin pamoja na Gavin walijifunza kuhusu hali yao walipokuwa wakikua. Wakati wa utoto walitembeleana mara kwa mara na kudumisha urafiki. Hata hivyo, walipokuwa vijana, mvutano ulianza kujitokeza. Robin aliyekuwa na maisha magumu ya kifedha alihisi wivu kwa maisha bora ya Gavin. Hata hivyo, uamuzi huo haukuwa rahisi. Robin aliyekulia katika mazingira magumu alikuwa hana pesa. Alihisi kutengwa na kukosa fursa ambazo Gavin alipata. Robin alihisi amenyang'anywa nafasi yake ya kihalali ya kuishi katika maisha ya utajiri. Yeye alisema, lolote nililotaka maishani ilibidi nijitahidi sana kulipata. Sijawahi kupata kitu kiurahisi tofauti na kijana anayeishi na mama yangu. Kwa upande mwingine, Gavin alifurahia maisha aliyokuwa nayo na hakuwa na majuto kuhusu hali ya Robin. Yeye alisema, nina maisha mazuri. Ni kweli kwamba maisha haya niliyonayo niliyapata kwa bahati, lakini simwonei huruma Robin, kwani siyo kosa langu. Akiwa na umri wa miaka 15, Robin alihamia kuishi na Megs, mama yake wa kibiolojia, pamoja na Gavin. Hata hivyo, uhusiano wake na Megs ulikuwa mgumu, hasa kutokana na masuala ya kielimu na maadili. Kwa upande mwingine, Sandy alihisi maumivu makubwa ya kumpoteza Robin baada ya kuhama. Sandy alihisi kusalitiwa kwamba alimpoteza Robin aliyeenda kuishi na mamake mzazi, na huku mwanaye wa kumzaa Gavin yeye alikataa kurudi kwa Sandy kwani hakutaka kurudi kwa umaskini. Alijutia uamuzi wake wa kutobadilishana watoto, akihisi kwamba alipoteza kila mtu aliyempenda. Mwaka 2004, Robin alihamia kwa mamake mzazi Megs pamoja na Gavin, akiacha nyuma maisha aliyokuwa nayo pamoja na Sandy, mamake wa kumlea. Hatua hii ilimuacha Sandy akiwa na huzuni na maswali mengi na kujutia kwa maisha yake kwa kumzaa ama kuzaa katika hospitali ile. Mwanamama Sandy ananukuliwa akisema, ningependa tu kumuuliza kama anafurahia alichotufanyia. Ameniharibia maisha, hakuna njia nyingine ya kuangalia jambo hili, kwani ameharibu maisha yangu kabisa. Binafsi namwonea huruma mama huyu Sandy, kwani umaskini ndio umefanya kutengana na watoto hawa wote wawili, huku Megs yeye kwa utajiri wake amewapata watoto wote. Kesi ya Robin Dawkins na Gavin Parker ni mfano wa kipekee wa changamoto za kimaadili, kisaikolojia na kijamii zinazotokana na uzembe hospitalini. Ingawa maamuzi yaliyofanywa yalionekana kuwa sahihi kwa wakati huo, matokeo yake yalileta maumivu makubwa kwa wahusika wote, hasa kwa mwanamama Sandy. Tukio hili linabainisha jinsi makosa madogo yanaweza kuwa na athari kubwa, huku uhusiano wa kibiolojia na hali za kifedha zikicheza nafasi kubwa katika maisha wahusika. Na ndiyo maana mimi nasema, ndugu zangu, tutafuteni hela sana, maana ukiwa na hela utaheshimika na jamii.
Mimi hapa naitwa Kamanda Nicholas Mwita, nikutakie wakati mwema wewe mtazamaji wangu. Hii hapa bila shaka ni JULY Media. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye makala mengine. Bye.